Mkutano wetu ni tarehe 19 mwezi huu, tunaufanya Mbagala Zakhem. Sisi tumechelewa ama tumekuwa wenda ni wa mwisho katika kufanya mkutano wa hadhara. Tumetazama mambo mengi sana, na kama unakumbuka wakati ruksa zinaanza za mikutano ya hadhara, iko mikoa ndani ya ACT Wazalendo ilikuwa tayari inaanza kufanya maandalizi, lakini sisi chama chetu ni chama ambacho nimekuambia ni serikali tarajiwa, tuna miongozo. Yaani sisi kauli atakayosema mwenyekiti wa chama chetu taifa Babu Duni Haji, ndio hiyo itashuka mpaka kwa mwenyekiti wetu wa tawi, mpaka kwa mwenyekiti wetu tawi. Kwa hiyo tuliwatazama wenzetu, CUF walifanya pale Balesa, tuliona mkutano wao, mkutano wa taifa ule tuliuona. CHADEMA walienda Mwanza, mkutano wa taifa ule tuliuona. Kwa hiyo sisi tukasema tunataka tuonyeshe tofauti ya mkutano wa taifa, mkutano na mkutano wa jimbo, na mkutano wa jimbo. Sisi tunaenda kufanya mkutano wa taifa, sawa? Mkutano na umma wa Tanzania ujue kwamba ACT Wazalendo umefanya mkutano wa taifa. Baki tunazindua mikutano yetu ya hadhara kama wenzetu walivyozindua, walizindua kitaifa, ila sisi tunaenda kuonyesha tofauti, uzinduzi wa kitaifa na uzinduzi wa jimbo, mkutano wa kitaifa na mkutano wa mkoa, tofauti yake ni nini? Mada husika, mpangilio na jambo lenyewe linafanyika vipi. Tunaenda kutoa darasa tena kwa mara nyingine, kwa sababu haiwezekani kwenye mkutano anyway, yani mkutano mwenyekiti anaongea hili, makamu mwenyekiti anazungumza hili, unaona kabisa hawa watu walikaa chini wakafanya mipango mikakati thabiti, wakatazama Watanzania wanahitaji nini, ambao ni walaji wa hiki ambacho wanakileta. Kwa hiyo sisi tunafanya mambo kisayansi zaidi, na tarehe 19 niseme kwamba taifa kidogo litakuwa bize, taifa litakuwa bize. Mkoa wa Dar es Salaam utasimama kidogo kwa muda. Dar es Salaam watu watakuja na watajaa kusikiliza hoja mtakazowapelekea, ila mikoani, Mwanza, wapi mtapata watu wengine watakuja kwa sababu ya magari haya yanavyokwenda na nini. Kwa hiyo sisi tukasema tunaanzia hapa hapa, hatukimbii kwenye lango kuu la mageuzi ya nchi, tunaanzia Dar es Salaam 19 Februari hii. Karibu sana, sehemu sahihi kwao, sehemu ambapo kuna future yao inaonekana, sehemu ambapo inapigania changamoto zao ni ACT Wazalendo. Kwa hiyo vijana wote wa Tanzania tunawaomba, ninawakaribisha katika chama cha ACT Wazalendo kwa sababu ni chama ambacho kinadili na kinaguswa na changamoto za vijana na ni chama ambacho kinawasemea vijana changamoto zao. Ni chama ambacho kinaonyesha kesho yako kijana. Uwe kijana darasa, sisi tunawapokea vijana wote, sisi tunawapokea wanachama wote, darasa la saba, darasa la pili, wa mavyuoni, wote tunawakaribisha. Chama hiki ni chama ambacho kina majawabu juu ya maswali yetu. Karibuni sana.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi?
Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.